Lile kundi ni gumu. Sawa, yani lile kundi ni gumu. Kama Yanga ataweza kujipapatua pale akatoka mle ndani, basi Yanga anaweza akafika mbali. Lile kundi ni gumu. Kama akitoboa pale, ukimwona Yanga akatoka pale kaingia robo finali, basi ujue ataenda mbali. Kwa hiyo kumfunga Mwarabu hata nyumbani kwako, ukifanya masi akitaka sare nyumbani kwako Mwarabu anaipata. Kama unakumbuka Msiaji alivyokuja hapa alivyotafuta sare. Alafu aina ya kikosi cha FAR Rabat kwa mechi ya kesho kutwa hii. FAR Rabat ana viungo katikati ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo timu yao ina uwezo wa kupitia katikati na uwezo wa kupitia pembeni. Yaani wana uwezo wa kutumia flanks, wana uwezo wa kutumia nini katikati. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kila aina ya nini ya mbinu. Hata mwalimu wao nao vile vile nini ni mkubwa. Sawa, ana mbinu vile vile. Kwa hiyo Yanga mwalimu wao anatakiwa atumie mbinu kubwa sana katika kuwazidi hawa FAR Rabat.
Lakini wewe sio miongoni mwa wale wanaosema Yanga bye bye.
Haya mashindano kila mtu anacheza kwa mbinu. Kama atachanga karata zake vizuri, akishinda mechi zake tatu za nyumbani, Yanga ana nafasi. Lakini akishindwa kushinda mechi ya nyumbani, akisuru hata moja tu, Yanga bye bye, kwa sababu ugenini wale jamaa ugenini Waarabu wote nyumbani kwao wanakuwaga ni wabana. Ndio maana hata wakija kwako huwa mara nyingi wao wanatafuta sare. Hata ukimfunga usimfunge goli nyingi. Yaani ile head to head anaikuwa usifunge goli nyingi. Lakini ukienda nyumbani kwao wana uhakika. Ndio shida wa Waarabu. Atatumia mbinu ya kila aina, lazima akufunge nyumbani kwake. Kwa hiyo katika kundi la Yanga ina maana kuna ulazima kila mtu ashinde nyumbani kwake, kama Simba tulivyofanya kipindi kile na AS Vita pamoja na National Al Ahly, tuko nao kundi moja pamoja na Jaisaul. Tulishinda mechi za nyumbani zote tatu, tukaenda tukapigwa 5-5-2. Lakini mwisho wa siku Simba alifuzu.